Timu tuliyokuwa nayo, wachezaji tuliokuwa nayo, tunahitaji sauti ya namna gani? Tunahitaji energy ipi kwenye benchi la ufundi? Sasa wewe umemuona kocha mkuu, hujamuona msaidizi mdogo wangu. Alala, mmeandika jana sijui juzi, oh, nani yule sijui nani yule, kocha nani yule mwandika? Yule kocha alikuwa KMC, mmemwandika ndio kocha msaidizi wa Yanga. Nawaambia hapa taarifa hiyo ni uongo. Kocha msaidizi hamjamuona. Huyo baba ndio hatari. Sisi tunafikiri mchezo, tulifanya tathmini, tukaangalia nini tunahitaji. Nyie mkaandika kocha msaidizi wa KMC anaenda kocha msaidizi Yanga. Si nawaambia hapa rasmi, nimeua hiyo tetesi. Hiyo sio ukweli. Walioandika wote pia sio kweli. Na wana Yanga kama mlikuwa mshaamini, hiyo sio. Kocha msaidizi hao wote hawajawahi kumuona hao. Hawa jina lake wala ubini wake. Wote mpya. Yaani namtoa kwenye makaratasi. Baba ana roho mbaya haijawahi kutokea. Anakuja. Na sio anakuja, yupo tayari. Kama mlivyomuona Ramovic. Yaani Ramovic tumemtambulisha na mkamuona makao makuu. Na huyo baba yupo na leo mtamuona makao makuu. Yaani waandishi kama mkipunguza leo kutembea tembea mjini, mkibakia hapa mtamuona. Lazima aje hapa leo kusalimia hapa. Kama mnaenda kutafuta story, rudini baadaye. Niwasaidie kabisa. Saa 8 muwe hapa. Kudadeki. Sasa wanataka tuwape vitu. Saa 8 mje hapa. Alafu azungumzi Kiingereza, anazungumza Kipoland tu. Kudadeki. Shwa, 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 shwa. Sasa kama mnacho mje. Tuna jitu lingine kwenye benchi la ufundi. Tumetoa yule Musa Ndoo. Tumeleta jitu lingine kocha msaidizi. Yaani huyo kompyuta ipo kwenye kichwa chake. Si makocha wako na laptop hivi, mechi ikiendelea wanaangalia. Huyo akiangalia hivi mifumo inatembea. Chap, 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 chap. Toa fulani. Baba hatari. Ndio maana nakwambia tumetaka kutoka hapa twende hatua inayofuatia mbele hapo. Kwa hiyo tumefanya tathmini nzuri, tuweke chuma kingine kije kimsaidie Ramovic twende mbali. Yanga inataka kwenda mbali. Yaani tuna ndoto sisi wana Yanga wanavyotuona hapa. Ndoto yetu ndugu yangu sio kubishana bishana. Ndoto yetu siku moja wana Yanga twende pale uwanja wa kitaifa pale wa Julius Kambarage Nyerere tukapokee ubingwa wa Afrika. Ndio ndoto ya wana Yanga unaona hapa. Na ndio kinatuumiza kichwa hicho. Twende pale siku moja na ubingwa wa Afrika tumeukumbatia, tunapita nao mtaani. Ndio ndoto ya wana Yanga. Kwa hiyo viongozi wanaumiza kichwa, tufikie hayo malengo. Wewe.